Hivi inapotokea unaona reference ya aina fulani ya kuku kuwa wana uwezo wa kufikisha utagaji wa asilimia 98 hadi 99, yaani kwenye kuku 100, kuku 98 au 99 wanataga, au wanapojitokeza mtu anatoa ushuhuda juu ya performance nzuri ya utagaji wa kuku wake, we huwa unahisi nini? Nini kinachokujia kichwani kwako? Je, unahisi wanaongopea au kuna kitu wanakitumia nyuma ya pazia sisi hatukijui? Kwa uzoefu wangu na usaidizi wa taaluma yangu, nimegundua kuwa moja kati ya jibu la maswali yako mengi juu ya hali hii ni udhibiti wa magonjwa shambani kwako, yani disease control. Yes, disease control. Ikumbukwe kwamba kuku wako wanaweza kufikisha uzalishaji wa juu zaidi kulingana na aina husika ya kuku kama utaweza kudhibiti magonjwa dhidi yao. Tafiti zinaonyesha changamoto kubwa kwa wafugaji wengi kwenye ishu ya magonjwa ni namna ya kutambua na namna ya kudhibiti magonjwa hayo. Kwa hiyo, kwa umuhimu wa hilo, hii ndio itakuwa mada yetu ya leo, hasa tukibezi kwa namna gani ya kuweza kudhibiti vimelea shambani kwetu. Kama kuku wako genetically wako sawa, basi afya zao zitateteleka kwa sababu kubwa mbili. Namba moja ni poor vaccination program, yani mpango duni wa chanjo. Lakini mbili ni poor biosecurity system, yani ulinzi duni dhidi ya vimelea. Ulinzi dhidi ya vimelea, biosecurity. Hii ni moja kati ya njia bora zaidi ya kuepuka magonjwa shambani kwako, na namna bora kuliendea hili ni kwa kutambua na kudhibiti njia au mianya yote inayoingiza magonjwa au vimelea wabaya shambani kwako kama ifuatavyo. Namba moja, dhibiti uingiaji wa watu pamoja na vifaa mbalimbali vinavyoingia shambani kwako, kwa mfano kama magari, baiskeli, pikipiki, toroli na vitu vingine kama hivyo. Mbili, wasimamie wanyama walioko hapo shambani kwako, kwa mfano kama mbwa au paka, na udhibiti panya pamoja na wanyama wengine ambao wanaingia na kutoka shambani kwako, bila kusahau ndege, kwa mfano kama njiwa na ndege wengine ambao wanakuja shambani kwako. Tatu, dhibiti wageni au watu wapya wote kufika kwenye maeneo nyeti ya shamba, ikiwemo eneo la kulelea vifaranga, na itakapolazimika basi msimamie. Nne, wageni wote au watu wapya shambani kwako wajaze taarifa zao kwenye kitabu cha wageni. Namba tano, kwa wafanyakazi na wageni wote watakaolazimika kuingia mabandani, sharti waoge na wabadilishe mavazi yao pamoja na viatu, kisha kuvaa mavazi rasmi na masafi kwa ajili ya kuingilia bandani. Sita, epuka matumizi ya vifaa vya kuazima au ambavyo vimeshatumika nje ya shamba lako, kwa mfano kama vifaa vya kukatia midomo, vifaa kama sindano za chanjo na vitu kama hivyo. Saba, kwa wageni wanaotembelea mabanda tofauti tofauti na wafanyakazi wanaohudumia mabanda tofauti tofauti, programu ya kwanza kwenye mabanda yenye kuku wenye umri mdogo, kisha kwenda kwenye mabanda yenye kuku wenye umri mkubwa, au kuanza kwenye mabanda ambayo yana kuku wazima kisha kwenda kwenye mabanda ambayo yana kuku wagonjwa, lazima izingatiwe. Namba nane, ujenzi bora wa nyumba ya kuku kwa kuzingatia mahitaji yote ya msingi ya aina ya kuku unaotaka kuwafuga, lakini pia eneo ulilopo. Tisa, kama shamba lako lina banda zaidi ya moja, basi hakikisha kwenye kila banda unaweka mifumo ya kunawa mikono na mifumo ya kukanyaga dawa kabla ya kuingia bandani. 10, hakikisha unatoa mapema sana baada ya kuku kuwa wamekufa bandani, lakini pia unaenda kuteketeza mzoga huo. 11, inashauriwa kutumia mtindo wa kuingiza kuku wenye umri mmoja kisha kuwatoa wote kabla hujaingiza kuku wengine. Na 12 inahusisha usafi, usafi kwa ujumla, kuanzia mhudumu, mazingira ndani ya banda, mazingira nje ya banda, vyombo vya chakula, vyombo vya maji, maji yenyewe, chakula na vitu vingine. Ulinzi dhidi ya vimelea ni mfumo, yani biosecurity system. Na unapozungumzia mfumo, tafsiri yake ni kwamba kila kimoja kinafanya kazi yake binafsi, lakini vikiungana kwa pamoja vinakamilisha jukumu au kazi fulani. Tumezungumza vitu vingi kwa ujumla wake. Kwa kupitia hapo, kila kimoja tulichokizungumza kinafanya kazi yake binafsi, yani independently. Lakini mwisho wa siku vikiungana ndo vinatengeneza mfumo wa ulinzi wa vimelea shambani kwako. Sasa basi, kwa hayo na mengine mengi tuliyozungumza kuhusu biosecurity system, mifumo ya ulinzi dhidi ya vimelea, unaweza ukavigawa katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni kujitenga, Yaani kujitenga we shambani kwako na mazingira yote ya nje, lakini pamoja na kuweka restrictions tofauti tofauti na udhibiti tofauti tofauti. Kundi la pili ni banda. Hii inahusisha ubora wa banda lako hasa ukibezi kwenye ulinzi dhidi ya vimelea. Na kundi la tatu ni usafi kwa ujumla wake. Na kwa kumalizia, ningependa nishauri kitu kimoja. Unapozungumzia ulinzi, lazima pawe kuna mlinzi. Na mlinzi wa kwanza dhidi ya vimelea au mazingira yoyote shambani kwako ni wewe. Kikitokea chochote, iwe ni uharibifu au hasara yoyote, inakuwa inakukabili wewe. Kwa hiyo kupitia usemi wa tahadhari kabla ya hatari, unatakiwa uwajibike kwa upande wako kwa 100% kwa kuhakikisha haya mambo tuliyozungumzia unayafanyia kazi. Lakini zaidi ya hapo, kumwajiri mtu ambaye ni sahihi na ataifanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa endapo wewe utakapokuwa hauna muda. Kwa swali lolote kuhusu kuku au kama ungependa kuonesha hisia zako juu ya video hii, unaweza ukacomment au ukawasiliana nami moja kwa moja kupitia namba zangu hapo chini. Lakini kama umependa video hii, unaweza ukalike, lakini pia ukashare kwa watu ambao unahisi maudhui haya yatawasaidia. Usisahau pia kusubscribe ili uwe karibu na familia ya FieldMost kwa maudhui mengi zaidi kuhusu masuala ya mifugo pamoja na kilimo. Ulikuwa nami Ahi Kigufa, mtaalamu mkulima na mjasiriamali kutoka Kigufa FieldMost. Asante kwa muda wako, tukutane kwenye video nyingine. Bye.